Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umefunguka ishu ya mshambuliaji wao wakati kipenzi cha mashabiki Fiston Mayele kuhusishwa kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Na kukumbusha hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho huwa tunakuandalia. Asante wewe pia ambaye umesubscribe na asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia na kuomba pia uweze kuachia komenti yako tufahamu unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Yanga hakuna timu ya kumsajili Mayele Bongo. Sawa. Ni kwamba Mayele kwa sasa ndiye mshambuliaji tegemeo wa Yanga akiwa ndiye kinara wa upachikaji mabao ndani ya ligi mara baada ya kufunga mabao 10 sawa na Reliant Lusajo wa Namungo. Kuhusu Mayele kutakiwa na Kaizer Chief, mhamasishaji wa Yanga Haji Manara amepiga story nasi na kusema kuwa mchezaji huyo bado ana mkataba wa kuendelea kuitumikia Yanga, huku akisisitiza kuwa hakuna timu hapa nchini ambayo itaweza kumsajili mchezaji huyo. Kupitia Talent Online TV tulitumia dakika 60 kuteta na Manara ambaye alifunguka kila kitu pamoja na mambo mengi mengi yahusuyo klabu hiyo. Manara anasema Mayele ni mchezaji wa Yanga na bado ana mkataba wa kuendelea kuitumikia Yanga, na sisi tuwe wa kweli tu, Yanga mpaka sasa hatujapata ofa kutoka kwa klabu yoyote ambayo inahitaji mchezaji kutoka Yanga. Sio tu kwa Mayele, hata kwa wachezaji wengine hatujapata barua hiyo. Na kuhusu Mayele kusajiliwa na timu nyingine kwa hapa nchini, mimi naona wanajidanganya, na kama walifanikiwa katika misimu iliyopita kumsajili mchezaji Yanga, basi haitawezekana tena. Yanga ya sasa hivi hakuna timu hapa nchini wataweza kusajili mchezaji ambaye Yanga inamhitaji. Hivyo ni kwa kuwa wachezaji wengi wana furaha kucheza hapa na watapata kila kitu. Semaji kiongozi huyo. Mkataba wa Mayele unatarajiwa kumalizika Juni 2023. Nami niseme sina la ziada, nikukumbusha tu hii ni Talent Online TV. Endelea kukaa na sisi kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.